Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an mwaka wa 2025, na leo tunaingia sehemu ya tatu ya haki ya wazazi. Sehemu ya tatu kwenye darasa letu la wazazi. Nafikiria ndio, si ndio?
Naam,
Au hampo?
tuko pamoja.
Tunaingia sehemu ya tatu katika darasa letu la wazazi, si ndio?
Naam.
Na leo tunazungumzia sababu za kuichagua hiyo aya ya 23 ya Suratul Isra. Kabla darasa tumegawa karatasi. Hizo karatasi ziko mbili. Moja ambayo ina mwandiko mdogo mdogo, hiyo ni dua ambayo mimi nilipokea kutoka kwa mashehe zangu ikisomwa mwisho wa kumaliza darsa. Iko pale, nafikiria mmeiona. Mmeiona Rabbana mfana.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri tukaijua hiyo na kuisoma pia baada, kwa sababu ni dua ambayo imeandikwa na watu watukufu na kwa malengo maalum. Ya pili ni ile karatasi ya jana, utaona imezungushiwa pale chini. Kuna huo uradi ambao niliuzungumza jana kwamba mtu akiusoma anapata fadhila. Kuna kitabu kinaitwa Kitabul Hawatif, napatikana hiyo. Kina mambo mengi ndani yake, lakini kimezungumza ubora wa hayo maneno ambayo ni subhana. Tuyasome subhana.
Man tawahhada bil mulki wa ta'azzaza bil qudrati wa bil baqa'i wa qahara al ibada bil mauti wal fana.
Ndio hivyo kweli. Hebu tusome tena subhana.
Subhana man tawahhada bil mulki wa ta'azzaza wa bil qudrati wa bil baqa'i.
Unajua kuna vitu vingine tunavifanya kwa mazoea, tulivisikia watu wakisoma tunavisoma, na ndiyo maana ya kuileta. Ndio maana nimewambia mmesoma kimazoea, sio kilivyoandikwa. Subhana.
Man tawahhada bil mulki wa ta'azzaza wa bil qudrati wa bil baqa.
Kuna wau pale, huwa tunasoma wataazaza bil qudrati wa bil baqa, kuna wau na inaleta maana. Nimeeleweka jamani? Ndio maana ya kuleta leo kwa karatasi. Haya,
Hata hii وقهر العبادة، وقال العبادة بالموت
wanasema waqala ni waqahara. Haya, hayo tumepokea sisi kwa mashehe zetu, hata kama wengine watazingatia kwamba ni bid'a, lakini sisi tumepokea kwa mashehe zetu na tumewaona ni watu walikuwa watu.
Na sisi tuna kanuni ya kutaka kumwomba Mwenyezi Mungu sana kuliko kumsabihi Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu anatakiwa asabihiwe sana, atajwe sana, atukuzwe sana kuliko kuombwa sana. Ndio maana utaangalia hata dua za mitume kwenye Qur'ani, wengi walileta tasbihi na dhikri, hawakuleta dua. Haya, sio mada yetu hiyo. Kwa hiyo tuzingatie hiyo dua, na vizuri ikahifadhiwa ile ya baada ya darasa, mtu akahifadhi akawa anaisoma kichwani. Sheikh Musa, mbona unaangalia sana hiyo? Naam, imekuja tofauti eh?
Kama ulivyosema mazoea.
Tusome kwa mazoea, tusome kwa kuelimishwa. Somo letu linazungumzia wazazi sehemu ya tatu. Kwa nini tumeichagua aya hii? Kwa sababu aya zinazungumzia haki za wazazi ziko nyingi. Sasa hadi kwa nini? Na hii ni ndiyo vizuri. Ukizungumza habari ya Nabii Musa kwa mfano, ndiyo mtume ambaye amezungumzwa sana kwenye Qur'ani. Ukichukua aya inayomzungumzia Musa alayhi salam, ni vizuri pia ukawaeleza kama unadarasisha kwa nini umeichagua hiyo. Nabii Musa ndiyo mtume pekee aliyotajwa sana kwenye Qur'ani mara nyingi, tena kwa jina. Sasa ukichukua aya ambayo ina mnasibu kwenye darasa, huwa ni vizuri ieleze kwa nini umechagua hii, kwa kumwelezea Nabii Musa kuna nini. Kwa hiyo sababu nimezileta ziko zifuatazo. Sababu ya kwanza kwa nini kuichagua ni aisaru kwa sin al-aya, aisarul aya, aisarul ayati, naweza kuandika hivyo, fi huquqi alwalidain, huquqi alwalidain. Mnaweza mkanisomea?
Aisarul ayati fi huquqi alwalidain.
Ndiyo aya nyepesi, ndiyo aya nyepesi, ndiyo aya nyepesi katika kuzielezea haki za wazazi wawili. Ndiyo aya nyepesi katika kuelezea haki za wazazi wawili. Tutoe mifano. Hiki ni katika kitabu, katika vitabu tulivyoviandika hiki As-Sulukul Ijtimai, ni vitabu tulivyoviandika. Tutoe mfano. Tuchukue aya katika Suratu Nisa. Suratu Nisa aya 36. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Nisa 36. Wa'budullah. Kule imeeleza kuhusu wazazi wawili wafanywe ihsani, lakini imeanza na ibada. Ukitaka kuieleza hii aya lazima uanze kueleza ibada ni nini na zimegawanyika mafungu mangapi, shirki ni nini, ziko mafungu mangapi, na kwa nini imekuja kuelezwa wazazi wawili baada ya kutajwa shirki. Si tumeelewana eh? Inakupeleka mbali sana.
Ni aya ngumu, utaiona ni fupi tu. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, fupi tu kwa maneno yake, lakini kwa maelezo ni darsa. Miezi miwili ya Ramadhani itaisha hamjaimaliza. Mfano ni huo. Mfano wa pili, chukua Suratu Luqmani aya 14. Suratu Luqmani aya 14, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li waliwalidayka ilayyal masir. Na hii inahitaji Ramadhani za kutosha. Usia ni nini? Usia, na mwenye kuhusiwa anatakiwa awe na sifa ngapi? Usia unabatilika vipi? Takiwa ucheze hapo. Lakini hamalatu ummuhu wahanan ala wahni, amebebwa na mama yake tumboni, tatizo juu ya tatizo. Unabidi uyaeleze matatizo ya mama unapobeba mimba yanaitwaje na yakoje, yana majina yale. Mama akiwa amekataa kula nyama wakati alikuwa anakula nyama, hii tatizo linaitwaje?
Salini Mtume.
Mama, Allahumma salli. Mama anapenda sana kula udongo, anapenda kula mkaa, wakati alikuwa hali mkaa kabla ujauzito, linaitwaje? Inabidi ucheze hapo. Lakini wafisalu, jinsi gani mtoto ananyonyeshwa? Ili mtoto anyonye vizuri anatakiwa bebweje? Na kunyonya kwa lazima kwa siku mama anyonyeshe mara ngapi? Alafu ukija kwenye shukrani, kwenye kushukuru ni somo linajitosheleza. Sijui naeleweka jamani? Tuna tafsiri ile aisarul aya
Fi huquqi alwalidain.
fi huquqi alwalidain. Hivyo hivyo ukienda kwenye suratu An'am 51 utakuta kuna vipengele vingi. Kwa hiyo tukaona wanasema wanachuoni katika kueleza haki za wazazi, hii aya ya Isra imekaa vizuri zaidi, ni nyepesi kuielewa na kuyaelewa yaliyomo. Nimeeleweka? Sababu ya pili, al-ayatu mushtamilatu ala jami'i alhalati. Al-ayatu mushtamilatu ala jami'i alhalati, jami'i alhalati. Hana soma hapa, hata kwenye kitabu hiki ukienda kwenye hiyo Birrul Walidain utakuta yamo baadhi yake. Al-aya, aya hii tunaichukua waqaba rabbuka an la ta'budu illa iyahu, mushtamilatu, imekusanya yale mambo ya kuwafanyia wazazi ala jamil halati, katika hali zote. Hii aya imekusanya zile haki zinazopaswa kuwafanyia wazazi katika hali zote. Yani hii aya inaonyesha ukiwa ni maskini unaweza ukamtendea kheri mzazi wako, ukiwa ni tajiri unaweza ukamtendea kheri mzazi wako. Maana kuna vitu vingine havifanyi isipokuwa na matajiri tu: kununua nguo, kumpa futari, Kumjengea nyumba. Sasa kuna watoto wengine hawana uwezo, lakini kuna vitu humu watoto hata kama hawana uwezo wanapaswa kuvifanya. Kwa hiyo aya hii imekusanya hayo. Sijui nimeeleweka eh? Sababu ya tatu, takallamati al-aya an
Kesa
na
takallama
takallamat ni kitendo hicho, tea kitendo hicho ni tea feli hiyo. Takallamat al-aya an asabiyati,
Kwa sakna hapa kwa kusoma kwa kuunganisha itakiwa teiwe na kasra. Takallamatil aya, ila ukitumia neno moja itakuwa takallamat
Inakuwa ni kile kitendo cha kike. Takallamatil aya an asabiyati, imejieleza aya kutokana na mshikamano wa mzazi na mtoto. Imejieleza aya kutokana na mshikamano wa mzazi na mtoto. Tulipokuwa sisi wadogo, wazazi walikuwa wanatuhudumia. Sisi tumekuwa, tufanyeje?
Tuwahurumia
Wao walikuwa wanatuhudumia. Kwa hiyo ukikua sasa unatakiwa ndio ufanyeje? Wewe ndio uhudumie. Wewe ulikuwa hujiwezi wakakuhudumia, na sasa hivi na wao hawajiwezi, natakiwa uhudumie. Sijui nimeeleweka eh? Tutaona pale inazungumza wakifikia uzee na
asabia an asabiyati tafsiri yake.
asabia mshikamano, yani asabia ni ule mshikamano wa karibu. Tafsiri ya neno inaweza kuwa ni tofauti. Utakuja kwenye qadha kule uone qadha jinsi lilivyo. Na unaweza ukatafsiri neno bimaana, unaweza ukatafsiri neno bihaqiqa, unaweza kuzungumza, unaweza kutafsiri neno bitawdhiha. Unaweza ukatafsiri hata ukisoma kwenye, kama nitakuwa sijasahau, Al-Iqau, kuna kitabu kimoja cha Ibn Qayyim al-Jawzi kinazungumza kwenye kutafsiri. Unaweza kutafsiri neno ili watu walielewe. Unaweza kutafsiri neno kwa maana yake inavyotakiwa. Unaweza kutafsiri neno kwa uhakika. Nikumbuka hicho kitabu nitakitaja.
Msalie Mtume.
Allahumma salli ala. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma. Unaona hapo utatajwa utu uzima wao, lakini kuwafanyia haki sio kwenye utu uzima, ni muda wote. Ushajielewa tu, haki zinaanza. Kwa hiyo hapo inakufahamisha kwamba wewe ulipokuwa hujiwezi walikuhudumia kwa hivi, na hasa wakifikia hawajiwezi basi na wewe. Kwa hiyo kunakuwa kuna taasubu, ule mshikamano, wao walikushika huku na wewe ushike huku. Ya nne, sababu ya nne ya kuchagua aya hii, tawdiha, tawdiha kwa badi, tawdiha, tawdiha lima
Sheikh,
Ndio tawdiha lima yajibu an yakuna alaihi alwaladu daima daima daima. Tawdiha lima yajibu an yakuna alaihi alwaladu daima. Tawdiha, kuweka wazi. Tawdiha, kuweka wazi. Aya hii ya 23 imeweka sana wazi. Lima, kuweka wazi jambo ambalo, lima, jambo ambalo yajibu an yakuna, ni wajibu awe, yajibu an yakuna, ni wajibu awe, alaihi, kwenye jambo hilo, alaihi, kwenye jambo hilo, alwaladu, mtoto, daiman, milele, daima, milele. Kuweka wazi jambo ambalo ni lazima awe kwenye jambo hilo mtoto milele. Umeambiwa usiseme a, usiseme a milele, usikemee, usiwakemee milele. Hakuna kwamba itakupa kwamba hapa kuna chance kwamba hapa unaweza ukapumzika. Au ukienda aya inayofuata pale, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, milele. Kuna vitu haviishi, kama vile vile ilivyo kwamba watoto wanatudai sisi wazazi haki 57. Ukizaa mtoto anakudai haki 57, lakini mzazi anamdai mtoto haki 27. Mzazi anamdai mtoto haki 27, mtoto anamdai mzazi haki 57. Na kuna haki ambazo wazazi wanatudai haziishi hata kama wamekufa, na kuna haki watoto wanatudai haziishi hata kama wamekufa. Hivyo na kiyama, atakayeanza kudai haki kati ya mzazi na mtoto ni mtoto, sababu haki zake nyingi ni nyepesi nyepesi, alafu ndo atakuja mzazi kudai. Kwa hiyo usigangamale tu, mimi baba yako bana, niangalie. Mtoto pia ana haki kumshauri. Taka kuuza nyumba na hakuna nyumba nyingine, shauri watoto. Useme maisha yamekuwa magumu. Hakuna hiyo. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipewa amri kumchinja mtoto. Inni ara fil manami anni adbauka, lakini alimwambia fanzur madha tara, hebu fikiria unalionaje, nilitekeleza vipi? Kushauriana hakuishi. Kwa aya hii imeweka wazi mambo mengi, tutakuja kuyaona hapo. Ya mwisho ni tas kwa swadi, tasfiyatu, tasfiyatu, tasfiyatu an-nafsi, tasfiyatu nafsi, tasfiyatu nafsi.
Kuzitakasa nafsi za watoto kwa wazazi. Kuzitakasa nafsi za watoto kwa wazazi. Aya hii pia imeeleza mtoto anatakiwa awe ni mwenye nafsi nzuri kwa mzazi wake, hasa ile aya 24 ambayo hatutaigusa. Aya 24 hatutaigusa, lakini kati habari zake zio kwenye aya ya 23. Aya 24 inasemaje? Naam. Tuchukulie mashafu hapo. Tasfiyat nafsi, ukifanya jambo kwa wazazi ufanye kwa nafsi iko. Yuko kijana aliingia motoni pamoja na kumtenda mama yake kheri, alikuwa na mama yake alikuwa anamtenda kheri, lakini pamoja na kheri aliingia motoni. Tusikie aya 24 inasemaje? Lakini kwenye hiyo aya 23 tutaona kuna sehemu kuna tasfia.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma wa qul rabbirhamhuma kama
Janaha dhulli min arrahma. Kama rabbayani saghira.
rabbukum a'lam ya 25.
Hapo sasa
A'lamu bima fi nufusikum.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Nufusikum.
Mungu anajua nyinyi watoto nyinyi yale mlionayo kwa wazazi wenu. Anayajua. Mnapofanya hizi haki Mungu anajua. Na wamesema wanachuoni, mzazi anamfanyia haki mtoto ili akue, lakini wako watoto wengi wanawafanyia wazazi haki ili wafanyeje? Wafe.
Tangulia.
Rabbukum
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin
in takunu salihina
fa innahu kana lil awabina ghafura.
awabina. Yuko mtoto alimtenda haki mama yake zote ambazo tutazizungumza zote, lakini kiyama ataingia motoni. Na malaika watapiga kelele, ya Rabbi, mbona hatuoni kwenye daftari kwamba kuna jambo la kumpeleka motoni kwenye haki za wazazi wake? Unasema hakufanya vizuri, mbona hatuoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamuru uchukuliwe moyo wa yule kijana alafu ufunguliwe. Itaonekana ndani ya moyo wake alikuwa akitenda wema, lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, nimechoka, si umuue huyu mzazi na mimi nipumzike. Na hiyo ilishatokea hapa hapa Mwanza, hapa hapa Mwanza. Tumeenda kwa mtu kuzika mzazi wake, akasema hata hivyo ameteseka sana, Mwenyezi Mungu ampumzishe na sipumzike. Niliondoka msibani. Mzazi akiwepo kwako kila siku na malaika wanakuja kuzuru nyumba yako, kwa kuwa na mzazi kwako. Kwa bora mzazi muanike, muanue, muanike. Akifa malaika wale hawana sababu ya kuja. Kwa hiyo tunatakiwa ukimtenda mzazi wako nini? Sio hivi naenda kwa mzee atanibomu tu. Hivi naenda kumsalimia mzee lazima atanibomu. Umeanguka hata kama utampa. Tunaelewana jamani? Usiende mzazi wako sasa, bora mzazi wangu ningemzika Zanzibar bana. Sasa hapa hata kuacha kwenda kumzuri inakuwa ni shida yani hapa, kwa sababu usiingize hiyo, ukiingiza hiyo utakuwa umekosa ule usafi wa nafsi. Na sisi watu wengi tuko hivyo. Na ndio jana nitoa mfano. Unamuuliza mzee, bando la shilingi ngapi litakutosha? Ni kutokuwa na nafsi nzuri. Ukimwekea lingi unamwambia utalimaliza. Wewe mpe tu. Kwa hiyo leo tulikuwa na hayo matano tu. Kwa nini nimeichagua aya hiyo? Sababu zingine ukizitaka kwenye kitabu hiki nilicho nacho hapa zimeelezwa.
Katika hizi nilizosoma. Kwa hiyo ni aya nyepesi sana, haina vitu vingi, pamoja na kwamba ina maelezo mengi, lakini haina mambo mengi. Kwa hiyo kwa leo somo letu linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kesho tukiwa hai na salama tunaingia kipengele gani?
Kipengele cha 4, sababu ya kuchagua mada hii.
Sababu ya kuchagua mada hii ni mimi sasa. Kwa nini nimeichagua mada hii? Kwa nini nimeichagua tusome haki za wazazi? Kwa nini? Na ziko sababu zangu nimeziandika nyingi. Inawezekana tukiwa hai na salama tukasoma kesho tukazimaliza au tusizimalizi, kwa sababu ziko sababu 15. Ziko sababu 15 kwa nini nimeleta mada hii. Sio faida za kuwatendea wazazi, sababu 15. Moja ni alamatul islami wal iman. Kumfanyia kheri mzazi wako ndio alama ya wewe ni Muislamu mzuri na una imani, kama unajumlisha zile nguzo zingine. Na watu wengi hawajui, tutakuja kuona sababu kwa nini nimeleta. Moja ni kwamba ibada bora baada ya nguzo tano za Uislamu ni wema kwa wazazi. Hakuna ibada bora nyingine baada ya shahada, sala, saumu, zaka, haji. Ibada inayoshika nafasi hapo ni birrul walidain, ni wema wa wazazi. Hakuna kitu kingine chochote. Kwa ni ibada ambayo tumeitelekeza. Tunasoma Qur'ani sana, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, lakini kwa wazazi tunaanguka. Utaanguka tu. Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, wakati wanakuja baba yake katika Fathul Maka, wanakuja Maka na Fathul Maka, ndio wakati baba yake Abu Bakar alisilimu. Kwa hiyo Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu alienda nyumbani kwao akamchukua baba yake kumpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Abu Bakar anakuja na baba yake, alimkaripia akamwambia, mimi ni mtume, lakini sikuwa na haki baba yako kunifuata. Ilitakiwa mimi nifanyeje? Nimfuate. Umuhimu. Kwa hiyo tujitahidi tuone hizo sababu 15, baadaye sasa ndio tutaingia kwenye sura yetu kama kawaida. Na hapo tu ni kipimo. Ni kipimo. Na haya nitakayoyatoa yamo kwenye vitabu hivyo hivyo. Baadhi yake utakuta huko. Alama ya Uislamu mzuri wa mtu ni hiyo, sababu hizo. Lakini sababu nyingine kwa nini nimechagua? Kwa sababu wako watu wamekwenda hija zaidi ya mara milioni. Kumwangalia mzazi wako, kumwangalia, sio kumhudumia, kumwangalia, unapewa thawabu za hija na umra. Allahumma. Na ndio kitu ambacho Ibn Abbas radhiallahu anhu akikifanya sana kwa kila siku. Kumwangalia tu, kukaa hivi ukamwangalia mzazi wako, unaandikiwa umeenda kuhiji na umeenda umra. Usiniulize kitabu gani, nimeshatoa vitabu 10. Kama kwenye vitabu hivyo hujaiona, njoo nyumbani nitakuonyesha hii hapa. Na ndiyo maana waqadha rabbuka an la ta'budu illa ya, unaona ibada hapo, alafu wabil walidaini ihsanan. Kwa tutakuja kuona sababu. Tukiweza kuzungumza zote tutazungumza, tusipoweza basi tazilaza tuzungumze nusu nusu. Hatuna haraka. Tunaingia kwenye masala.